Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika klabu hii, ambapo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba siku ya leo imeweza kumtambulisha rasmi mchezaji Chilunda Shabani Chilunda. Ni mchezaji wa Kitanzania ambaye anacheza katika eneo la mshambuliaji ama striker. Mchezaji huyu ameweza kunaswa na klabu ya soka ya Simba Sports Club akitokea katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Na ikumbukwe Chilunda amewahi kucheza soka la kulipwa katika nchi ya Spain katika klabu ya Tenerife iliyokuwa ikishiriki ligi daraja la pili la pale nchini Spain. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine siku ya leo Simba wameweza kufanikiwa kuinasa saini ya mwamba huyu Shabani Idi Chilunda, lakini Simba wanakuambia bado haijaisha kwa sababu bado wana maboresho katika eneo la kiungo, na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba bado wanafanya maboresho katika eneo la goalkeeping. Kwa hiyo Simba siku ya leo majira ya saa 2:30 wameweza kutangaza kwamba watakwenda kuvidondosha vyuma vingine viwili, ambapo watakuwa ni wachezaji wa kimataifa ambao watakwenda kuifanya Simba kuwa bora kule ambapo inakwenda kushindania. Kumbukwe klabu ya soka ya Simba msimu ujao wanakwenda kushiriki michuano mikubwa, ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe lile la African Super League, michuano ya ndani kama kombe la ligi kuu Tanzania bara, Azam Sports Federation Cup na ngao ya jamii. Kwa hiyo Simba bado wanafanya maboresho katika kikosi chao. Za ndani kabisa ni kwamba siku ya leo majira ya saa 2:30 Simba wameweza kutangaza kwamba watakwenda kuvidondosha vyuma vingine viwili, na hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao wanatajwa, huenda mmojawapo akatambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba na unaiamini Simba itakwenda kufanya vizuri katika msimu ujao, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comments ka comment wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ina wachezaji wengi ndani na nje ya Tanzania. Sasa ifahamike, klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji, yani winga mshambuliaji. Mchezaji huyu amesajiliwa na Simba akiwa huru. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Al Ahly ya pale nchini Misri kuweza kuvunja mkataba na mchezaji huyu. Kwa hiyo Simba kupitia mwekezaji Mohamed Dewji wakaweza kumpa fedha Luis Jose Miquissone, fedha za usajili, na za ndani kabisa ni kwamba mwamba huyu amekubali kurejea Simba. Kwa hiyo huenda Simba majira ya saa 2:30 wakamtambulisha Luis Jose Miquissone, miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na mchezaji huyu tunalifahamu bala lake, wani viwani, anakuacha, ana kasi, anachenga, na tunashuhudia mchezaji huyu hata Chama yeye mwenyewe ameweza kumkaribisha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu anaamini katika uwezo wake. Ukiachana na Luis Jose Miquissone kukamilisha usajili, za ndani kabisa klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji Kaikui Luis dos Santos. Huyu ni golikipa kutokea katika nchi ya Brazil. Kwa hiyo huenda klabu ya soka ya Simba ikamtambulisha golikipa huyu, wakiamini kwamba golikipa huyu atakwenda kusimama katika milingoti mitatu mpaka pale Aishi Manula atakaporejea katika hali yake, kwa sababu Aishi Manula aliweza kufanyiwa upasuaji katika nyama za paja zile. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine golikipa huyu atakuwa nje ya uwanja mpaka mwezi Oktoba, japokuwa ameanza mazoezi mepesi mepesi, lakini ndio hivyo tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba lazima imsajili mlinda mlango. Kwa hiyo Kaikui Luis dos Santos kutokea katika klabu ya soka Ipiranga ya pale Brazil, golikipa huyu amekamilisha usajili. Kwa hiyo huenda klabu ya soka ya Simba ikamtambulisha Kaikui Luis dos Santos, golikipa ambaye kwa upande mwingine amefanya vizuri akiwa na klabu ya soka ya Ipiranga. Kwa hiyo tunaona Simba bado wanaendelea kutambulisha wachezaji kwa sababu wapo katika maboresho ya kikosi chao. Kama ni mdau wa michezo, taarifa za Simba kumsajili Chilunda wewe umezipokea vipi? Na je, kati ya Kaikui Luis dos Santos pamoja na Luis Jose Miquissone, wewe unausubiria usajili upi kwa hamu zaidi? Shuka eneo la comment ka comment, kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Asante, bye bye.